Tume ya Taifa ya Uchaguzi imevitaka vyama vya siasa na wagombea watakaoshiriki uchaguzi mdogo katika jimbo la Dimani visiwani Zanzibar kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maadili ili uchaguzi huo uwe huru na wa haki na kuwawezesha wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Kauli hiyo imetolewa mjini Zanzibar na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Damian Lubuva, wakati akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa waliohudhuria mkutano wa maandalizi ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani utakaofanyika Januari 22 mwaka 2017.
Kwa hiyo ni tarajio la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mimi na wenzangu, kwamba vyama vya siasa kama kawaida mtatoa ushirikiano kama ilivyokuwa kawaida, ili kuonyesha kwamba uchaguzi unafanyika katika hali ya utulivu na hatimaye uwe huru na wa haki.
Mheshimiwa Lubuva amewataka viongozi wa vyama vya siasa waliohudhuria mkutano huo waendelee kudumisha hali ya amani na utulivu wakati wa kampeni za vyama vyao zinazotarajia kuanza hivi karibuni, pia kutoa ushirikiano kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi huo.
Ili lengo hili la kupata uchaguzi ulio huru na wa haki na wa wazi, la msingi ni kwamba kuwe na utulivu nchini, kuwe na utulivu katika majimbo na kata zinazohusika. Na ili hilo liweze kufanyika, la msingi kabisa ni kwamba wagombea, vyama vya siasa na vyombo mbalimbali vinavyohusika lazima wakati wote wazingatie kanuni, sheria na katiba katika mchakato wote.
Amevitaka vyama vyote vitakavyoshiriki katika uchaguzi huo wakati wa kampeni vijikite katika kueleza sera za vyama vyao na si vinginevyo, pia kuepuka matumizi ya lugha ambazo zinaweza kusababisha machafuko.
Wakati wa kampeni ni ombi na msisitizo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba fanyeni kampeni kama ilivyopangwa, lakini wakati wowote mweleze sera za vyama vyenu na si nyingine. Vinginevyo, kufanya vinginevyo nje ya hapo ni kukaribisha mazingira ya vurugu na fujo ambavyo nchi yetu haitarajii. Kwa hiyo hilo ni ombi kubwa kabisa kwenu.
Aidha, Mheshimiwa Lubuva amesisitiza viongozi wa vyama hivyo watambue kuwa watu watakaopiga kura Januari 22 mwaka 2017 ni wale walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambao watakuwa na kadi za kupigia kura na si vinginevyo.
Watu watakaopiga kura tarehe 22 Januari 2017 ni wale walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na wana kadi ya mpiga kura. Aidha, vyama viwakumbushe wananchi na wanachama wao na mashabiki wao umuhimu wa kila mmoja kutunza kadi yake na kuepuka kurubuniwa na kukabidhi kadi zao kwa watu wasiohusika. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, Tume inawapongeza wote na vyama vya siasa kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwahamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani akizungumza na viongozi wa vyama hivyo amesema kuwa maandalizi ya uchaguzi huo yanaendelea vizuri, huku akisisitiza kuwa ni matarajio ya tume hiyo kuwa vyama vyote vitazingatia katiba, sheria, kanuni, maelekezo na taratibu zote halali zitakazotolewa na NEC.
Kwa mujibu wa kipengele namba 1.4 cha maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015, mgombea na chama cha siasa wanatakiwa wasaini maadili hayo kwa maana ya kuyatii na kuyakubali, lakini mgombea wa nafasi ya ubunge anapaswa kusaini fomu namba 10 kuonyesha kwamba ameyaheshimu na atayatii maadili hayo. Na ukisoma kipengele namba 2.1 cha maadili ya uchaguzi inasema itakuwa ni wajibu wa viongozi wa vyama vya siasa, wagombea, kuwaelimisha, kuwahamasisha na kuwasisitiza wanachama na wapenzi wao ya chama husika kutekeleza sheria za uchaguzi, maadili ya uchaguzi, kanuni za uchaguzi na taratibu zote halali.
Toa wito kwa wananchi wa jimbo la Dimani walioandikishwa kupiga kura wajitokeze kwa wingi Januari 22 mwaka 2017 kwenda kupiga kura ili kufanikisha uchaguzi huo.
Kubwa zaidi kuhamasisha wanachama wenu walioandikishwa kuwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi tarehe 22 Januari kwenda kupiga kura kumchagua mbunge wanayemtaka. Ndugu wawakilishi wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa kifungu namba 47, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatoa tangazo la uchaguzi, notice of election, siku 8 kabla ya upigaji kura. Tangazo hilo litatolewa, litaonyesha siku ya kupiga kura, saa ya kufungua na kufungwa vituo kwa zoezi la kupiga kura, anwani ya kituo au vituo vya kupigia kura, mfano wa karatasi za kura na orodha ya wapiga kura waliopangwa kupiga kura katika kituo husika. Tangazo litabandikwa katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi na katika vituo vya kupigia kura husika. Ndugu wawakilishi wa vyama vya siasa, upigaji kura utafanyika tarehe 22 Januari 2017 na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Yule mtu ambaye yuko kwenye mstari ikimkuta saa 10 kamili jioni ataendelea kukaa kwenye mstari mpaka atakapofika kwenda kupiga kura. Sio kwamba saa 10 ikimkuta basi anaondolewa, hapana. Yuko kwenye mstari, saa 10 ikimkuta ataendelea mpaka kumalizika atakupiga kura mwenyewe. Kama nilivyosema, watakaopiga kura ni wale tu walioandikishwa kwenye daftari la uchaguzi la ZEC na wawe na kadi ya kupigia kura.
Viongozi wa vyama vya siasa waliohudhuria mkutano huo kutoka vyama 19 wakizungumza kwa nyakati tofauti wameipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kuahidi kutoa ushirikiano kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi huo. Viongozi waliohudhuria mkutano huo mjini Zanzibar wanatoka katika vyama vya ACT Wazalendo, ADA, ADC, AFP, CCK, CCM, Chadema, CUF na Demokrasia Makini. Vyama vingine vilivyoshiriki mkutano huo ni DP, NCCR Mageuzi, NLD, NRA, SAU, TLP, UDP, UMD, UPDP na Chauma.